Sana kwa kuendelea kuwa nasi na bado tunaendelea kuitazama mijadala mbalimbali mikubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa sana hapa Tanzania na hata pia nje ya Tanzania. Mjadala mkubwa kwenye wiki iliyotoka kumalizika mpaka tunakwenda kuianza wiki hii ilikuwa ni kuhusiana na dira ya Taifa ya maendeleo ya mwaka 2025 hadi mwaka 2050. Ndio hasa umekuwa mjadala mkubwa ukizungumzwa katika vyombo mbalimbali vya habari na kwa gumzo maeneo mengi. Tukaona ni vyema pia tukaligusia hilo na kulitazama. Watu wamekuwa wakisikia tu dira ya maendeleo miaka 25 iliyopita ilikuwa hivi, lakini dira ya maendeleo mwaka 2025 mpaka mwaka 2050 itakuwa na vipaumbele vipi na mjadala mkubwa ni upi hapo? Tukasema ni vyema basi tukawa na mjadala huu hapa studio hii leo, na ili kujua undani kuhusiana na dira hiyo tutakuwa na wachambuzi wawili, ambapo mmoja ni CPA Nurdini Gangula ambaye ni mchambuzi na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi, lakini pia mchambuzi wa masuala ya uchumi. Mbali naye pia tutakuwa na Said Miraj Abdullah ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, na wote kwa pamoja watatupitisha katika dira hii tuweze kufahamu dira ni nini, lakini pia vitu ambavyo vipo humo ndani vinavyozungumzwa ni vipi hasa. Karibu sana.
Asante.
Imekuwa mjadala mkubwa kwelikweli, dira ya maendeleo 2050, mwingine haelewi, unaambia dira ya maendeleo 2050 haelewi ni kitu gani.
Ni kitu gani? Na tutapata pia kufahamu na tathmini pia ya dira hii iliyopita.
Yeah.
Iliyopita.
Lakini Rais pia Samia Suluhu Hassan alifafanua maana ya dira ya maendeleo. Tupate nafasi ya kusikia na tutaendelea hapa.
Pengine mtajiuliza, na wale wanaotuangalia kupitia vyombo vya habari watajiuliza, dira ni nini na umuhimu wake ni upi kwa nchi? Sasa nikitumia mfano rahisi, dira ni chombo kinachotumiwa na nahodha wa meli kinachomwelekeza njia ya kufika anakolenga kwenda na kumuonesha yale yote yaliyoko njiani aepukane nayo na aweze kufika anakokwenda. Vivyo hivyo, dira ya maendeleo ni andiko maalum linaloainisha mipango iliyowekwa, mikakati itakayotekelezwa na rasilimali zitakazotumika katika kipindi kitakachowekwa ili kufikia malengo yanayokusudiwa ya maendeleo ya watu na taifa kwa ujumla. Dira hutafsiriwa katika mipango midogo midogo ya maendeleo kwa urahisi wa utekelezaji. Sasa ili kuwa na mipango shirikishi iliyochangiwa mawazo na wadau wengi nchini, uandaaji wa dira ya maendeleo hushirikisha makundi mbalimbali ya wananchi na wadau wa maendeleo. Kwa lugha nyingine, dira ya taifa ni namna ya kisayansi ya kukubaliana kuhusu aina ya maendeleo, kasi ya utekelezaji wake na rasilimali zitakazotumika. Hili ndilo tunalolizindua leo.
Ni Rais Samia Suluhu Hassan alifafanua hilo Disemba 9 wakati wa maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru ambayo yalienda sambamba na mkutano wa kwanza kitaifa wa dira ya Taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Na tupate pia kufahamu kabla ya dira hii ambayo inaenda kukamilishwa 2025 ndio inaelezwa kuwa ndio dira ya kwanza, Mzee Said, na pengine utupe ilikuwaje tukafikia huku.
In fact ni kwamba ya mwanzo ilizinduliwa na Rais Mkapa mwaka 2000 na muda wake ulikuwa unatazamiwa uishe 2025, maana yake ni ya miaka 25.
25.
Kwa hivyo wakati inazinduliwa hii mpya, ile ilikuwa ndio ya kwanza.
Ndio ilikuwa ya kwanza.
Kwa hivyo wakati tunazungumza hii ya pili sasa, maana yake ni kwamba bado tuko kwenye kile kipindi cha kwanza. Na katika jambo ambalo alilikosoa Rais Samia ni kwamba hakukuwa kukifanyika tathmini, kwa sababu huu ni mpango wa maendeleo. Mnaangalia kwa namna gani mtakuza uchumi wa watu wenu, kwa namna gani mtaweza kuwatoa watu kwenye ujinga kuwapeleka kwenye elimu, kwa namna gani nchi itakuwa na utawala bora, usalama na amani katika nchi utakuwepo, kwa kiasi gani mtaweza kupambana na masuala ya ushindani wa kibiashara na kukua kwa uchumi na mataifa mengine mbalimbali. Sasa kama unatazamia hayo mambo yote yawepo na una huo mpango wako wa kukufikisha huko, bila shaka hutakosa changamoto. Sasa hizi changamoto zinapotokea, maana yake zinakupelekea ama kuto kufanya vitu kwa wakati au kuto kuvifikia kabisa. Kwa hivyo maana yake ukifanya tathmini unaweza ukajua Unakwepa vipi, unaingia vipi, kipi kimekuwa kigumu unakiweka pending, kipi kinaweza kumalizika. Unaweza ukajiwekea vipaumbele vya kumaliza haraka. Kwa hivyo huu mpango toka ulipozinduliwa mwaka 2000 na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wakati huo Bwana Benjamin William Mkapa, tulitazamia sasa hivi kama tathmini ingekuwa inafanyika tuweze kuona kwa kiasi gani tumefika. Pamoja na hayo, kwa mujibu wa mazungumzo yaliyo mijadala ilivyokuwa inakwenda, sio tu kwamba tulikwama, lakini yapo mambo ambayo tumefikia. Kwa mfano katika masuala ya utawala bora, uwazi sasa hivi umekuwa mkubwa. Katika masuala ya utawala bora, suala la kupambana na rushwa limekuwa sasa hivi ni sio tu ni mijadala kama ilivyokuwa zamani, lakini hata ukiangalia kelele za rushwa sasa hivi unaona kama kwa kiasi fulani hivi zimepungua pungua. Kwa hivyo unaweza ukaona hii mambo ya kuwepo kwa hii tume ya haki jinai yote ni katika kufikia kwenye suala la kuleta utawala ulio bora. Sasa dira, pamoja na kwamba watu wengi walikuwa wanaitazama kama ni chombo cha kuimurika na kuisaidia serikali katika kufikia malengo yake, lakini kosa lililokuwa linafanyikana ni kwa kiasi gani mwananchi wa kawaida, ni kwa kiasi gani sekta binafsi, ni kwa kiasi gani watu wasiohusika na utendaji wa serikali wanaingia. Na ndio maana nguvu kubwa unaiona mara hii imewekezwa kwamba hata katika uandishi wake uwe ni kama vile tulivyokuwa tunatengeneza curriculum, ile mitaala ya shule. Wakati mwingine wanashirikishwa mpaka viongozi wa dini, wanashirikishwa viongozi wa kimila. Unajua viongozi wa kimila wana influence zao, viongozi wa kidini wana ushawishi wao, watu mashuhuri wana ushawishi wao, makundi tofauti tofauti katika jamii yana ushawishi wake na mchango wake katika kukuza pato la nchi, katika kukuza uchumi na katika kusaidia sio tu taifa kwa ujumla na mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo ndio unapata kuona sasa kwa kiasi gani msukumo unaelekezwa hata mimi na wewe tuweze kufikiwa ana kwa ana na kutoa mawazo yetu.
Na huo mpango umezungumza vyema sana, hasa kwenye mlengo wa kisiasa, umegusia masuala ya utawala bora na mambo mengine. CPA Nordin, ukijaribu kuangalia, amegusia Abdullah hapo kwamba kwa mlengo wa kisiasa na masuala ya utawala bora kuna pahala amegusia ambapo tumefanikiwa, lakini kuna pahala pia ambapo tulikwama, na ikiwemo pia changamoto za kureview hii kitu kila mwaka. Pengine kwa mlengo wa kiuchumi sasa, dira iliyopita ambayo inakwenda kumalizika 2020-2025 ilikuwa na vitu gani hasa, na wapi ambapo tulifanikiwa kiuchumi na wapi ambapo bado kwa hii miaka miwili iliyosalia pengine bado tunatakiwa kujitathmini na kujiuliza zaidi?
Okay. Awali ya yote nirejee kujitambulisha, naitwa CPA Nurdini Gangula, natokea Chuo Kikuu Ardhi, ni mchambuzi wa masuala ya fedha na uchumi. Kwa hiyo context tunachokiona, dhana pana ya dira ya kwanza ilikuwa ni kulitoa taifa kwenye uchumi wa chini kuja uchumi wa kati kwa chini. Ndio ilikuwa dhamira yetu moja mpaka tunapofika 2025, 2025. Lakini bahati nzuri kabla ya kufika miaka mitatu kabla ya kufika huko tukaweza kufikia uchumi wa kati, kwa maana uchumi wetu ulikuwa na uwezo wa kukua kwa kasi ya 6% ikapelekea kuweza kuingia kwenye uchumi wa kati.
Uchumi wa kati.
Lakini pamoja na hayo, changamoto ni kwamba tunarudi kule kule kwenye pato la taifa kwa mwananchi mmoja mmoja.
Moja moja.
Kwa maana uchumi huu umekua lakini haugusi tabaka la chini, maskini na vijijini, mijini huku wamekuwa wanachochea sana, uchumi unaonekana unapanda, lakini pato la mtu kule kijijini limekuwa chini. Kama umesikiliza vizuri hotuba ya Mheshimiwa Rais, anasema matarajio yalikuwa tufikie pato la taifa la mwananchi dola 3,000 kwa mwaka, of which tunaongelea milioni 5 kwa Dar es Salaam. Umeona, ukiangalia ni kama dola 2300, 2200 ngapi hivi. Kwa maana mpaka sasa hivi failure ya mpango wa kwanza tulishindwa kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja kufikia hiyo adhma ambayo ilikuwa ni dola 3,000 kwa mwaka.
Mmoja mmoja.
Sasa hayo ni moja ya changamoto, lakini mafanikio ndio hiyo tumesema tulifikia kuingia kwenye hiyo grade nyingine ya nani. Lakini sambamba na hayo tunaangalia mafanikio yake kupitia kwenye hali ya muda ule, kwa maana kipindi kile tulikuwa tuna maendeleo ambayo ni duni, elimu iko chini, afya iko chini, yani kila kitu kiko chini. Kwa hiyo tulikuwa hatuwezi kuwaza sijui uendeleze viwanda wakati unajua maji hakuna. Huwezi kusema naingia kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda wakati umeme unasumbua. Yani kila kitu hakikuwa katika misingi ile. That's why tumefanikiwa kidogo kutoka kwenye Nyanja tofauti tofauti ikiwemo afya. Utaona takwimu za pale ilikuwa ratio ya wajawazito wanaofariki, kwa maana wale wamama muda wa kujifungua ilikuwa ratio ni 100,000 kwa watu 800, ikapungua si mbaya mpaka watu 500.
Kwa kubwa kidogo.
Lakini ukija kwenye masuala ya umaskini pia, umaskini ulikuwa kwa asilimia 34.5, umepungua kwa asilimia 9 mpaka 24 point. Kwa hiyo ukiangalia kitakwimu kuna hatua tumeruka kidogo, tumeendelea fulani, japo changamoto still bado na advocate bado zipo.
Mzee Said, ulisema awali kuhusiana na kuto kufanyika kwa tathmini, kitu ambacho kimegusiwa. Nadhani hiyo inaweza ikawa moja kati ya sababu ya kutofikia malengo kiukamilifu.
Yeah, kwa sababu kama mnafanya tathmini mnapata kuona changamoto iko wapi, mnashauriana namna gani mnatoka pale mnaingia mahala pengine, kwa sababu huu mpango pia unatusaidia kuongoza hata katika upangaji wa sera za taifa, unatusaidia kuongoza hata katika suala la upangaji wa bajeti ya kila mwaka, unatusaidia kuongoza kuweza kuona matatizo yako wapi, mapungufu yetu ni yepi na kwa namna gani tunabana. Kwa mfano, pesa nyingi za umma zinakuwa zinapotea katika mambo ya ufisadi, mambo ya rushwa, mambo ya wizi, ubadhirifu, ufanyaji kazi chini ya kiwango, udanganyifu na vitu kama hivyo. Lakini mnapokuwa mnafanya tathmini, ndio mnatafuta mwarobaini wa kila jambo, ndio mnakuwa na mkakati wa muda mfupi na muda mrefu wa kujikwamua kutokana na zile changamoto mlizonazo. Sasa kama hufanyi tathmini, vitu vinaweza kuwa haviendi na hujui tatizo liko wapi, unalitatuaje? Kwa mfano, kwenye suala la umaskini tunaweza kuzungumzia juu ya mambo makubwa makubwa ya nchi, lakini kuna suala lile la mtu mmoja mmoja. Kulikuwa na fedha zinatolewa za mikopo kwa ajili ya watu kufanya biashara ndogo ndogo. Je, zilikuwa zinawafikia? Zilikuwa haziwafikii. Je, wanaokopa wanazirudisha kwa wakati ili ziweze maana ile ni revolving fund, sio? Iweze kwenda na kwa wengine.
Yeah.
Ilikuwa haiji. Tukatafuta njia hizi za kuwapeleka watu labda pengine waweze kujikusanya kusanya kupata mikopo, kuwa na hizo SACCOS, vikoba na vitu vingine. Je, hivyo vitu vilipokuwepo vimewasaidia watu? Wakati mwingine unaweza ukaona kwenye hivyo vikoba na SACCOS mikopo inayotolewa inakuwa ina riba kubwa kiasi ya kwamba zile riba badala ya kuwasaidia watu kuwatoa kwenye umaskini zinawazidisha.
Zinawaumiza.
Lakini kuna suala zima la wafanyabiashara wadogo wadogo, watu wanaojiajiri wenyewe. Kwa mfano sekta ya kilimo. Tunaifanyaje sekta ya kilimo kwamba iweze kuzalisha ajira, iweze kuongeza katika pato la taifa, iweze kumsaidia mtu mmoja mmoja, sio kuongeza kipato tu, lakini aweze kuwa mlipa kodi.
Kodi, yeah.
Sasa unaweza ukaona kwa kuto kufanyika hizi tathmini, hivyo vitu tumekuwa hatuvioni. Na kwa sababu hatuvioni ndio maana tuna fail. Kwa hivyo kupanga siku zote maana yake unatakiwa upange mipango inayotekelezeka. Ukipanga mpango ambao utashindwa kuutekeleza, maana umepanga kufeli.
Najaribu kuitazama sasa hii dira ya sasa ya mwaka 2050 ambayo ukijaribu kuangalia kwa kiasi kikubwa mbali na hayo ambayo tumeyazungumza, bila shaka itakuwa na kibarua kikubwa kwanza cha kujaribu kuona ni kwa namna gani inaongeza ama inapima uchumi na mambo mengine, mafanikio hasa kwenye level ya mwananchi mmoja mmoja. Pengine nianzie kwako CPA Nurdin, nini kinatakiwa kubadilika ili sasa kumfikia huyo mwananchi mmoja mmoja? Kwa sababu kuna wakati tukasema uchumi umekuwa, alafu kuna mtu kwambia uchumi umekuwa anakuangalia.
Na pengine katika mfano huo
Sasa uchumi umekuwa, mimi mfukoni sina kitu, sielewi.
Shida
Yes.
kukua tumeona bado haujakuwa kwa mtu mmoja. Je, tunachukua ule ule mpango ambao ulikuwepo unakuja kuonekana kwenye 2050 au tunaboresha zaidi?
Kuna namna ya kuboresha.
Ya kimsingi kama umemsikia waziri wa ofisi ya Rais Profesa Kitila Mkumbo ameongelea swala la moja ya azma ya mpango mpya ni kutengeneza uchumi jumuifu au jumuishi, kwa maana uchumi ambao utapunguza unemployment, mgogoro wa ajira, uchumi ambao utachangia kwenye kuuza bidhaa nje, lakini uchumi ambao utapunguza umaskini.
Jumuishi. Jumuishi, yes.
Katika hivi la pili ilikuwa kwa maana haya yatatokea vipi, lazima tuwe na kitu ambacho tunasema tufanye finished za mazao ya kilimo, mazao ya misitu, madini na kila kitu vikamilishwe ndani, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaviuza vikiwa ghafi nje ya nchi, ni raw products. Lakini tukianza kutengeneza viwanda ndani, Tukaongeza thamani ya vile vitu and then tuvitoe nje, tayari mkulima atajikuta ananufaika na kile kitu, ajira kweli zitapatikana ndani. Kwa maana hii tena inapelekea dhana ya tatu ya kusema tuchagize viwanda. Yaani huwezi kusema unatengeneza viwanda ikiwa tu hauna dhamira ya dhati ya kufanya kuongeza thamani ndani ya nchi. Ukiongeza vitu thamani ya ndani ya nchi itapelekea kuchagiza uwe na viwanda vingi. Vile vile itakusukuma kwa maana ili uwe na viwanda ndani unahitaji pia kuwa na labor force ambayo imesoma. Ndio maana ukiangalia mpango mwingine ni kufanya mabadiliko katika elimu ambayo yataendana na mapinduzi ya tatu ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa maana tunaenda kwenye masuala ya robotics, artificial intelligence na hayo madude yote. Lakini huku kote lazima tunaona kuna mnyororo wa thamani ambao kimoja kina support kingine, kimoja kina support kingine. Kwa maana ndio tuna uwezo tukamgusa mwananchi wa chini kabisa, kwa maana tukiassume mwananchi wa chini labda ni mkulima, tutegemee mazao yake asiyauze ghafi, aseme anaingiza kwenye kiwanda ambacho kiko ndani ya nchi, kitanunua katika bei nzuri, na wale watabadilisha yale mazao kwenda kwenye finished products and then zile ndo zinaweza kutoka nje, na maana uchumi, fedha itakuwepo ndani. Kama yule anauza kwa bei kubwa, anaweza pia akanunua mazao kwa mkulima kwa bei nzuri. We have that. Na kama umesikiliza vizuri hotuba ya Mheshimiwa Rais, anasema kilimo mpaka sasa kinachangia asilimia 4 tu, of which ni yani tumekisahau kimsingi.
Bado tija haijaonekana.
Tija hamna kwenye kilimo. Kwa hiyo ina maana tunarudi kwenye kilimo kwa sababu kinagusa tabaka kubwa la watu, ambapo tukisema tunakaa vizuri huku, tunawalipa vizuri wakulima, wavifidi viwanda vyetu, basi unaweza kukuta tunapata hiyo ambayo tunaita uchumi jumuifu na kipato cha mtu mmoja mmoja kinaweza kikainuka.
Naam, na bila shaka ni mjadala mkubwa sana kwa sababu kuna baadhi ya mataifa nilikuwa najaribu kuangalia nchi kama Denmark wanachotegemea wao zaidi. Denmark ukimwambia mtu mimi ni mkulima, anajua wewe bilionea. Yeah, kwa pengine tuna haja ya kulitazama hilo. Abdullah, ukijaribu kutazama miongoni mwa vitu ambavyo vimegusiwa na kuzungumzwa sana ni pamoja na kuitazama fursa iliyopo kwenye TEHAMA. 2050 miaka itakuwa imesogea kidogo na bila shaka TEHAMA itakuwa juu sana. Yes. Nini unadhani kinaweza kufanyika ili kuhakikisha kwamba pengine tunakuwa na manufaa makubwa, tunanufaika kwa kiasi kikubwa, lakini pia mabadiliko haya yaendane na TEHAMA?
Bila shaka tunahitaji kwanza kubadilisha tunaita mfumo wetu wa elimu. Tujiulize elimu tunayoitoa kwa watu wetu inaweza vipi kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku. Sasa hivi dunia kila siku, kila uchao, kila dakika inapiga hatua katika maendeleo ya sayansi na teknolojia. Itafika wakati hapa kuna vitu asilimia zaidi ya 60 ya maisha ya mwanadamu ya kawaida akienda kwenye jumuiya hizi ama kwenye maofisi ama kwenda wapi, kila kitu kimeingia kwenye mfumo wa kisasa. Kwa mfano sasa hivi hapa TEHAMA imeweza kusaidia kwa kiasi fulani kwenye suala zima la ukusanyaji wa fedha katika nchi na kuzuia upotevu wa fedha. Kwa mfano kila shilingi inatakiwa kulipa kwa kutumia control number. Kwa kiasi kikubwa sana umeweza kuona hapo TEHAMA namna ilivyosaidia. Lakini unaweza ukakuta kuna wakati wewe unataka kwenda kulipa hiyo fedha ya serikali, unaambiwa mtandao uko chini. Kwa ule muda ambao mtandao haufanyi kazi, ni fedha kiasi gani inapotea? Na wakati mwingine watu wanaanza kurudi kwenye mifumo ya kawaida. Kuna wakati hapa tulipata challenge, tuliweza kuona hata mifumo ya usafiri. Unaambiwa mifumo ya ukatishaji tiketi imekwama. Watu wakarudi kwenye nani ya kawaida.
Japo wengine kwenye usafiri walikuwa wajanja wajanja, wanataka waandike za mkono wapandishe nauli. Umeona wengine wamekumbana na rungu leo asubuhi.
Kwa hivyo TEHAMA kama tutajiandaa vizuri, kama tutabadilisha mfumo wetu wa elimu, kama tutatoa elimu kwa vijana wetu kwa kuzingatia umuhimu wa kuweza kujiendesha na kufanya maisha yetu yaendane na ukuaji wa sayansi na teknolojia, itaweza kutusaidia. Lakini kama tutabaki tunaimba tu TEHAMA TEHAMA TEHAMA, maana sasa hivi ukienda kila halmashauri kuna afisa huyu anayeshughulika na mambo ya TEHAMA kila halmashauri ya manispaa ukienda. Kwa hivyo utakuta serikali imejipanga katika mfumo wake mzima kufanya hivyo, lakini je, ina wataalamu wa kutosha?
Sasa Abdullah umegusia hilo, na ukijaribu kuangalia kuna hili au kuna huu mjadala sasa hivi wa sera mpya pendekezwa ya elimu, kwa namna ulivyoiona, na mimi utakuwa umeipitia japo kidogo. Nimeona kuna baadhi ya shule sasa hivi zitakuwa zina mafunzo ya amali pia wataanza, kama shule 9 hivi nadhani zinaanza. Unadhani hiyo sera inalenga ama inashikamana Na hii dira ya mwaka 2050 au tuendelee kuireview na kuireview zaidi?
Hayo yamekuja kabla, kwa sababu dira
Ya 2025
hii iliyopita ambayo tunaimaliza of course, kwa sababu katika vipaumbele vyake ile ilikuwemo na pamoja na suala la sio tu kukuza kiwango cha elimu, lakini na kuwafanya watu kila wakati waendelee kusoma.
ambayo tunaimalizia,
Kwa hivyo katika kuendelea kusoma kwa sasa hivi ni huku katika suala zima la sayansi na teknolojia TEHAMA. Kwa hivyo unaweza ukakuta kama ni kwa kukusudia, kama ni kwa bahati mbaya inaakisi for somehow. Hata kama ikiwa ni kwa bahati mbaya. Lakini kwa sababu tuko kwenye kuandika sasa hivi dira mpya, basi hilo ni muhimu. Lakini jambo jingine muhimu kuliko yote katika kuandika dira mpya ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu kuzingatia suala ambalo limezungumzwa la kuwapa fursa watu nje ya wale waliomo kwenye vyombo hivi vya serikali, Kwenye mifumo exactly.
kwenye mifumo.
Kwa sababu huku ndio watu hizo changamoto wanaziona.
Kuwapa fursa kwa maana ya kutoa michango yao.
Of course. Yeah.
Kwa ndo hawa ambao unawazungumza ambao ukimwambia bana nchi kwa uchumi wa kati anashangaa.
Yani kuna watu
Juzi zimetoka hizi takwimu za kwamba kipato cha mwananchi mmoja mmoja kimeongezeka. Kuna watu wakawa wanakataa, au mimi siko Dar es Salaam. Siko Dar es Salaam kiasi gani kwa
Jiulize kitu kimoja tu. Mpaka tunamaliza huu wa 2025. Tunataka kuanza wa 25 50. Kuna watu kama kuna dira ya taifa kuna nini ndio wanaanza kusikia sasa hivi walipoanza kusikia hizi hotuba.
Na nilitaka kuuliza kuhusiana na ule uelewa wa pamoja kama taifa wa kujumuisha watu kufahamu kuhusiana na hii dira, kwa sababu kimsingi ni kama dira ya nchi nzima. Kwa hivyo kila mmoja anapoelewa inakuwa rahisi pia hata katika utekelezaji. Una tathmini yako ya ilivyofanyika kwa mwaka 2000 hadi tunapoenda kuikamilisha, na ni vitu gani ambavyo tunaweza kuboresha ili kuongeza huo uelewa zaidi?
Kwanza kuna suala zima la kuwa na mkakati maalumu wa kutoa elimu. Vyombo vinavyohusika ikiwemo vyombo vya habari na wengine. Na hili si jambo, unajua tatizo letu sisi wa Tanzania, tunaweza tukasema sana sasa hivi. Lakini ikimalizika hii wiki hii habari tunasahau kabisa, tunaanza na maisha yetu mapya, tunaendelea na mambo yetu mengine. Hiki ni kitu ambacho kitakuwepo mpaka miaka 25 ijayo. Pengine wengine hata duniani hatutakuwepo tena. Na kama tupo tutakuwa la hatuwezi kuja tena hapa studio kuzungumza. Ni mambo ambayo yanahitaji kuwa na mkakati maalum Endelevu.
endelevu.
Tena sio mijini tu. Tuone sasa hivi wangapi wana access ya kuona na kusikia haya tunayoyazungumza. Utakuta ni watu wa mijini. Huko vijijini kuna watu sasa hivi angalau hizo radio tuseme zimeenea kwa kiasi kikubwa sana. Lakini je, hiyo elimu inayo, kuna watu kwenye radio akisikia mijadala kama hii ana switch off, anakwenda zake kwenye mziki. Kwa sababu anaona haelewi. Kwa hivyo pia kutafuta lugha nyepesi, lugha laini itakayoweza kumfanya mtu wa kawaida wa kiwango cha chini kushawishika kuona kama hichi kitu hawa wanazungumza kitu kinanihusu.
Kwa hiyo inawezekana hata dira iingie huko huko ambapo wanakimbilia kwenye muziki na kwenye maeneo ambayo pia wanaweza wakaelewa.
Of course. Yani iende huko. Iende huko.
Watu waimbe kuhusu dira.
Nataka kuuliza kwa upande wa uchumi hivyo hivyo kama ambavyo tumegusia, bado swala la uelewa ni mdogo, kwa sababu idadi pia ya watu ambao wanafahamu kuhusiana na hata kama taifa lina dira sio kubwa. Nadhani mambo gani ambayo yanaweza yakafanyika?
Moja, ukiangalia tarehe 4 mwezi Aprili 2023, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alizindua kampeni ile, kwa maana elimu bado inaendelea, kunapita halmashauri wakitoa elimu jinsi na mafunzo jinsi tutavyoenda tukiwa tunaenda kukusanya michango ya hiyo dira.
mwaka huu
Hiyo moja, lakini ya pili ni kamati tatu ambazo zitakuwepo. Kuna ile kamati ya wataalamu 21 ambayo imetoka, lakini ya pili kutakuwa na kamati secretariat ya tume ya mipango, umeona, lakini ya tatu itakuwa ni Na ya mwisho itakuwa ni kamati ya waziri mkuu.
Wote upo chini ya waziri mkuu, sio?
Kwa maana kuna hizo kamati tatu ambazo zote zinapambana kutengeneza balancing ya ukusanyaji wa michango ya watu, maoni, kwa maana katika hii tume. The way nimeona tuweze tukapata mawazo mazuri tukianza kwenye ile kamati ya 21. Nimeona kidogo kuna kijana pale Daktari Mduma, na mwingine yupo Chuo cha Kibaha kile, at least wale ni young, na kuna wengine wazoefu kwenye masuala ya uchumi, kuna yule watu waweza balancing kidogo iko vizuri, maybe tunaweza tukapata something ambacho kweli kina mizania, kwa maana mawazo ya vijana yamewakilishi kidogo, japo haupo katika proportion kubwa, lakini at least kuna wawakilishi.
Na hapo hapo ulipozungumza kwenye uwakilishi, pengine utagusia ili atagusia Abdullah, malizia.
Kwa hiyo kwenye hilo tunategemea kiuchumi kweli tunaweza tukapata mawazo mazuri, kwa maana ni tunarudi kule kule, kama tunataka uchumi jumuifu ambao unajumuishi, sorry,
Jumuishi.
Jumuishi.
lazima tupate pia ukusanyaji, utengenezaji wa mpango ambao utakuwa jumuishi pia, umeona, kwa maana kila mtu aweze kutoa, awe kuwe na forum nyingi, na baada hata ukishapatikana draft watu wapewe tena nafasi ya kuendelea kuichambua, kuchangia na vitu kama hivyo, tunaweza tukapata kitu fulani chenye
Kushiriki.
Kitu kizuri.
tija.
Abdullah, nilikuwa nataka agusie jambo mpaka nikasema asinanili hapa nanili Igangula kidogo ningemvuruga na masuala ya uchumi.
Tutasikia pia.
Wakati anataja hao wajumbe nilikuwa nawatazama. Kuna watu kutoka taasisi binafsi, kuna watu kutoka kwenye taasisi za vyuo vikuu, chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu Zanzibar, SUZA na maeneo mengine. Lakini kiujumla imeundwa na watu kutoka pande zote mbili za muungano. Bila shaka imetazamwa kwa jicho la tatu, sio?
Kwa sababu ni dira ya taifa. Kwa hivyo tukizungumza taifa, maana tunazungumza kwa umoja wetu wa Tanzania, wa rika zote, wa jinsia zote, wa maeneo yote. Kwa hivyo kuna huo muhimu. Hatuwezi kupata nafasi kila kundi la Watanzania kuwakilishwa hapo, lakini kuwa na tume ni jambo moja, na kuwa na watu wa kushawishi watu wengine ni jambo la pili, na kupata fursa ya kushirikishwa ni jambo la tatu. Sasa zaidi sisi tunazungumzia ushiriki wa watu kadiri itakavyowezekana uwe mkubwa kwenye kushirikishwa, kuwa na elimu na kutoa maoni. Hii ndio inatakiwa ishirikishe watu wote. Kwa hivyo hii kazi nyingine unajua zinazingatia na utaalamu kidogo. Sio kwamba kila mtu anaweza kufanya. Ingawaje kila mmoja ana nafasi yake. Manake tuchukue kampeni tofauti zinazofanywa hapa. Kuna kampeni kwa mfano ya sensa, kuna kampeni kwa mfano hivi sasa hivi kuna kampeni ya RITA ya masuala ya kutengeneza vyeti vya kuzaliwa. Unaona huko matangazo yanavyopita, matengenezo. Nyinyi hapa mna kampeni ya maji safi, Balozi Maokoto unamuona. Sasa hii na yenyewe lazima iundiwe kama kampeni fulani ili kuamsha nani za watu.
Balozi Maokoto naona amefurahi kusikia.
Balozi Mabirika wako wawili, Maokoto na Mabirika, na Mabirika tunaye hapa, yupo. Yupo anatuangalia.
Mabirika, Balozi Mabirika. Tusikie pia kile alichokisema katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Lawrence Mafuru, hasa kuhusiana na namna ya kukusanya maoni ya kutengeneza dira ya taifa ya mwaka 2025 hadi mwaka 2050.
Mheshimiwa Rais, eneo la nane, wakati tunaanza dira mwaka 2000, Watanzania walikuwa wanaishi kwa wastani miaka
Naam, hiyo ni ya waziri akizungumza kuhusiana na namna ambavyo umri umeongezeka kuanzia kutoka miaka 52 hadi miaka 66. Lakini tusikie kwanza ya Lawrence kabla ya kumsikia waziri. Naam, basi tutakuletea pale ambapo itakuwa tayari. Lakini kubwa aligusia pia mchakato huu ukiwa unajumuisha watu wote na namna pia ambavyo watu wanaweza wakashiriki. Kwa sasa naambiwa iko tayari.
Njia zilizoandaliwa kwa ajili ya zoezi la ushirikishaji wadau na ukusanyaji maoni ni kama ifuatavyo. Kwanza, mahojiano na majadiliano ya ana kwa ana, ambapo itahusisha mahojiano na wananchi, mahojiano na watu mashuhuri na mahususi, mahojiano ya makundi maalum, focus groups discussion, mikutano ya washauri au ya ushauri, consultative meetings, na dodoso la taasisi, self-administered questionnaire. Kwenye mahojiano na wananchi tunatarajia kutumia dodoso mama la kukusanya maoni moja kwa moja kutoka kwa Watanzania katika ngazi ya kaya. Wananchi katika mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mikoa 26 Tanzania bara na mikoa mitano ya Zanzibar watashiriki kutoa maoni. Hapa tunatarajia kwenda kwenye wilaya mbili kwa kila mkoa, moja yenye hadhi ya mjini na nyingine yenye hadhi ya kijiji kwa ajili ya uwakilishi. Aidha, wananchi wa wilaya nyingine Kwa mkoa husika watatoa maoni kupitia njia nyingine kama vile za TEHAMA. Kwenye mahojiano na watu mashuhuri au mahususi, key informant interviews, tunatarajia kufanya mahojiano kwa kutumia dodoso lenye maswali machache ikilinganishwa na dodoso la wananchi. Lengo la kutumia njia hii ni kupata maoni, mitazamo na matarajio ya kina zaidi kutoka kwa wabobezi na viongozi kwa ajili ya kuongeza msisitizo wa maoni yanayotolewa. Kwenye mahojiano kwa makundi maalum, focus group discussions, tutakusanya maoni kupitia majadiliano na makundi maalum ya watu kati ya 4 mpaka 12. Njia hii inasaidia kupata maoni ya jumla ambayo yanatokana na uchangiaji na majadiliano katika masuala yaliyoulizwa. Faida nyingine ya njia hii ni kuwa mshiriki anaweza kuongeza mawazo yake kutokana na kile kilichowasilishwa na mwenzake na hivyo kutoa maoni yenye upeo mkubwa. Kwenye mikutano ya ushauri, consultative meetings, tutairatibu kwa kushirikiana na TAMISEMI na tutaifanya kwa kila wilaya iliyochaguliwa. Mikutano hiyo itahudhuriwa na viongozi wa kada mbalimbali katika wilaya husika pamoja na wawakilishi wa makundi ya wakulima, wafugaji, wavuvi, vijana, wanawake, viongozi wa dini, wafanyabiashara na makundi mengine kutegemea na shughuli za kiuchumi na kijamii zilizopo. Mikutano hii itahusisha idadi kubwa ya watu ili kupata maoni yao. Mbinu nyingine ni dodoso la taasisi, self-administered questionnaire. Mbinu hii itatumika kukusanya maoni kwa baadhi ya taasisi zilizopendekezwa ili kupata maoni yao kama taasisi. Dodoso hili litatumwa kwa njia ya mtandao kwa afisa mipango wa taasisi husika akishirikiana na viongozi wengine wa taasisi kutoa maoni ya taasisi ili kuongeza wigo wa ukusanyaji maoni ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Kutakuwa na makongamano na mijadala ambapo kwa njia hii makundi mbalimbali yatapata nafasi ya kutoa maoni shirikishi na jumuishi kwa wingi wa kadri inavyowezekana. Pili, kwa kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kwa njia ya simu, Unstructured Supplementary Service Data, USSD. Hii ni njia ya kutoa maoni kwa kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia simu ya mkononi. Mheshimiwa Rais, hapa simu za aina zote zinaweza kutumika, iwe simu janja, iwe kitochi, zote zitafanya kazi. Hata kiswaswadu almaarufu kama kitochi kama nilivyosema, inaweza kutumia maoni hayo. Njia hii itakusanya maoni kwenye maswali muhimu zaidi ili ikilinganishwa na nchi nyingine. Kwa kutumia kiunganishi cha tovuti au weblink, tutatumia pia hii njia, na hii ni njia ambayo itatumiwa kwa njia ya internet kwa watumiaji wa simu janja, vishikwambi au kompyuta, na hivyo kuwawezesha kushiriki kutoa maoni.
Naam, ni katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Lawrence Mafuru akieleza njia mbalimbali za ushirikishi wa namna pia ambavyo maoni yanaweza yakatolewa kutoka kwa wananchi, na amegusia pia ushiriki wa kila mwananchi kwa njia mbalimbali ikiwemo hata za simu za aina zote.
Mimi nimependa kiswaswadu kutumika.
kuweza kutumika kukusanya maoni. Najua umependa hapo.
Kiswaswadu na chenyewe kinatumika kwa hata mtu ambaye yupo Kyela ndani ndani kule Busokelo wapi, anaweza akatuma maoni yake.
Lakini ni katika kutoa fursa. Na ni jambo jema. Kwanu mnaona vipi hasa ushiriki huu na namna ambavyo njia mbalimbali zinatumika ili kupata maoni kutoka kwa makundi tofauti na kuwafikia idadi kubwa zaidi?
Hao wamejitahidi kuzingatia makundi mengi na kutanua wigo na kuhakikisha kama watu wanatoa maoni, lakini mimi kwangu bado hiyo haijawa shida. Shida ni kwa kiasi gani hawa watu wanapata elimu na ushawishi wa kushawishika mpaka mtu achukue kiswaswadu chake sasa aamue
Kuna umuhimu wa
Kutuma maoni.
kupeleka maoni yake. Hii ndio shida. Kwa hivyo kwangu mimi kuwa na mipango ya namna gani watu wataleta maoni yao ni jambo moja, na kuwa na mipango utawafanya, unajua pweza kwa sisi watu wa pwani anapatikana kirahisi sana ukiwa mtaalamu wa kumvua kwenye shimo lake, lakini namna gani unamchokoa, na ndio maana tunasema kuchokoa pweza, namna gani unamtoa kule. Watu mawazo wanayo, Lakini kujua kama hapa kumbe nikisema hili nimechangia, nimepeleka mawazo. Na ile kama nilivyosema kumshawishi ahamasike.
Kwa ukifika kwenye stori za vijiweni watu wanajadili sana, ila kuthubutu sasa
Wanajadili uthubutu
Kutuma.
ndo haupo.
Lakini mimi sina tatizo na wigo ulivyotanuliwa, na pale tumemsikia kwa kadiri tulivyomsikia, kuna mengine hata pengine hajayasema pale. Najua yamezingatia, kuna masuala ya watu walioko nje ya nchi, namna gani watatoa maoni yao imezingatiwa, na naomba pia hata hawa tunaowaona wanafunzi wa lower classes katika primary school wasidharauliwe na wao. Unajua, au higher classes tuseme, wale ambao wako darasa la 7 mpaka la 4 wanaweza pengine ukienda uko, unajua wakati mwingine unakaa na mtoto unazungumza naye hivi una muengaenga. Basi mwisho wa siku
Na watoto wa siku hizi wanafikiria sana, wana akili sana. Kusemesha jambo mpaka ukashangaa, na hili.
Kwa hivyo nadhani ina work, lakini kwa kiasi gani watawahamasisha watu mpaka wahamasike.
Watawahamasisha watu zaidi. Igangula, mjadala mkubwa mwingine umekuwa ni watu wamekuwa na maoni mbalimbali, na jana pia nadhani Profesa Kitila aligusia kwamba kuna baadhi ya watu wanadhani pengine kwamba miaka 25 ya dira kama michache hivi, wengine wanadhani pengine iongezwe, au wengine wanadhani pengine ipunguzwe, au wengine wanadhani iongezwe au ibaki hivi hivi, lakini kwa kuna tunasema big review, yani tathmini kubwa bila baada ya muda fulani, kila baada ya miaka 5 ifanywe tathmini kubwa nzito kwamba pengine miaka hii 5 ilikuwa hivi. Wewe mtazamo wako kama mtaalamu wa uchumi unadhani ipi iko sahihi kwa upande wako?
Okay. Tukifanya maoteo projection yoyote, ukizidi zaidi ya miaka 30 tayari inaanza kuwa hypothetical, kwa sababu kuna vitu vita change. Ndio maana tunasema kwa mtu atakayezaliwa labda mwaka wa 2025 atakuwa na miaka 25 huko mbele. Ina maana kuna mtu ambaye yuko sasa hivi ana miaka 50 possibly anaweza asiwepo wakati hali ni mzee sana. Sasa tunavyozidi kuexpand miaka ya maoteo ya mbele, dunia sasa hivi dunia inabadilika kwa kasi sana. Unless tuwe tuna review nyingi sana hapo katikati. Yaani mfano ukiangalia miaka ndani ya hii dira ya nyuma miaka 25 vimebadilika vitu vingi ambavyo sisi Tanzania hatujavibeba.
Kutoka 2000 hadi 2025.
Yaani assume tu mfano kutoka 3G, kutoka 2G mpaka 5G kimetokea ndani ya kipindi cha miaka 10 tu. Na huku kote sisi kama nchi tupo kote, lakini sio effective. Yaani 5G labda Dar es Salaam tu, ukienda huko Njombe sio ndani ndani 3G, Umeona?
3G kwingine inapotea kabisa.
Kwa hiyo tunaweza tukawa too ambitious, tukawa tuna hamasa ya kusema tuweke mipango ya miaka 50. Lakini je, maendeleo yetu yana kasi hiyo? Lakini kwa hiyo tukisema tunaweza tukawa yani tuna kusadikika kwingi sana.
Tunasema tukiwaki hizo.
Hayo mimi si muumini sana, labda tusizidi miaka 30 kwa na mipango ya, lakini tuna kama nchi kama Marekani inaweza kuwa na miaka dira ya miaka 100 mbele. Ni nzuri kwa sababu wanakimbia, yani wanajua ndani ya miaka huu maendeleo yote yanayokuja wenyewe ndio wameyachochea kwanza. Sasa sisi hatuchochei mabadiliko, mfano sisi hatufanyi tafiti. Mfano labda simu tulitakiwa sisi tuwe tunawaza tutengeneze za kwetu, magari tuseme tutatoka kwenye model hii.
Wakati mwingine tafiti zinafanyika lakini kuzibadilisha kuwa
kuja fedha hiyo, kuja kwenye development ni changamoto, umeona?
kwenye matendo changamoto.
Kwa hiyo ina maana tungekuwa sisi tuko active kwenye uchumi, mfano tunatengeneza magari yetu, tunatengeneza simu zetu, kila kitu tunatengeneza cha kwetu. Kwa hiyo ina maana tunasema baada ya miaka 100 tunaweza tukabadilisha hichi kitu katika generation 5. Kila baada ya miaka 10 tuna kama iPhone wanavyofanya. Kila mwaka wanaita iPhone nyingine, si ndio? Lakini sisi ni wapokezi. Kwa hiyo tunasubiria kitokee huko duniani, tupokee, tutumie, umeona? Kwa hiyo unajikuta tunaweza tukawa na dira zetu zikawa zinayumba sana. Yaani hatupo katika lakini kwa dira hii, kwa sababu tumejikita katika uzalishaji, tumejikita katika kuinvolve private sector, huenda tuanze kwanza na miaka 25 30, mimi naona hiyo. Lakini kuliko kwenda miaka 100 ambayo bado sisi si tutengeneze mazingira ya kuzalisha kwanza. Tukishakuwa vizuri tunaweza maybe dira ya tatu tukawa na tukaweka miaka 100 hata miaka 150, wala hamna shida.
Naam, wakati tunamalizia pia kwa ujumla wa maoni yenu, na kwa sababu hili swala ni endelevu na tutaendelea pia kuzungumza mengi zaidi. Kwa hatua hii tuliyofikia, nini ambacho Mzee Said unashauri kwa kumalizia?
Ili tuweze kufanikiwa, tujaribu kuwa na mkakati madhubuti wa kutatua matatizo yetu wenyewe ya kiuchumi, kisiasa na kwenye masuala ya utawala bora. Kwa mfano, kama hujatatua shida ya maji, kama hujatatua shida ya umeme, kama hujatatua shida ya afya na kielimu, Kutekeleza hii miradi ya maendeleo kutakuwa kuna changamoto zake. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa nadhani tujifunze na kuwa na mikakati ya kutatua shida tulizonazo. Lakini pia tuwe na mikakati ya kukabili matukio. Kwa mfano juzi rais wakati anazungumza alizungumza kitu kimoja pale kwamba alipokuwa Katesh kule kwamba Mara kwa, nani
Manyara. Manyara.
Manyara.
Manyara, kwamba sio tu kwamba tunaelezwa mkandamizo, milima, maji, nini, lakini je, hatuwezi kuwa na tahadhari ya kuelewa vitu mapema halafu tukatatua hayo mambo? Kwa hivyo tuna changamoto nyingi ambazo tunahitaji tuzitatue kwa mafanikio ya dira zetu.
Najaribu kutazama pia kiuchumi. Gangula umezungumza vyema sana kwamba sasa hivi tunakoelekea dunia iko spidi sana, pengine yanaweza kuwa ya muda mrefu yakawa, umezungumza kwa kitaalamu hypothetical, yakawa ya kufikirika zaidi, yasiyo ya kiutekelezaji, lakini kwa spidi ya dunia unavyoiona na namna ambavyo hali ama uhalisia wa uchumi wa Tanzania ulivyo, unadhani ni kwa namna gani ama ni kwa namna ipi tunaweza tukamaliza kwanza salama hii miwili ambayo ipo kwa spidi kubwa, wakati huo tunaitafakari sasa hiyo 25 mingine?
Cha kwanza nachokiona, bado tuna shida zetu nyingi ambazo zinaitegemea nje. Yani mfano tukiongea tu hichi tunasikia Ukraine. Yani hauwezi ukakwepa, sijui Russia, sijui vitu gani ambavyo ni external influence ambazo mfano dola, sijui mafuta, umeona? Kwa mfano kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo siwezi kuvisummarize kwa pamoja, lakini maybe tuguse kitu kimoja ambacho kinatibua uchumi. Mfano kwa sasa hivi tuangalie issue ya mfumuko wa bei ambao unasukumwa na kupanda kwa mafuta mfano. Kwa maana mfano bei za daladala na mabasi zimepanda, lakini ukirudi kule watakwambia mafuta. Ukiambia juzi mafuta yamepungua, anasema daladala zenyewe zifanye zishuke. Kwa kitu kimoja tu.
Nauli zikipanda kushuka mziki.
Mfano katika hilo niongee intervention ambayo mimi naiona. Mfano kama tungesema kama nchi tuna miaka miwili ya kujiandaa tuende kwenye gas economy, uchumi wa gesi, kwa sababu tuna gesi ndani ambayo haina influence ya mtu yoyote, ziko ndani. Kwa maana tubadilishe mifumo ya mabasi, mifumo ya magari na tuongeze vituo vya gesi mfano, ili kuweza kustabilize mfumuko wa bei katika masuala ya nini, transport sector. Kwa sababu transport sector ina multiply effect. Yani nikichukua mzigo wako yani mafuta yakipanda, mimi transport anapandisha bei. Mzigo wako nikitransport kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mimi kama muuzaji naongeza tena bei. Umeona? Kwa hiyo unajikuta mfumuko wa bei unaathiri zaidi uchumi. Na kwa katika hii miaka miwili maybe tungesema tuende sasa hivi tujitahidi tudhatiti bei za mfumuko wa vitu maybe kwa kupitia nishati. Maybe tu hicho, tuanze tu hicho mfano kwa miaka miwili ili kuweza kuzuia mabadiliko ya bei za vitu.
Kwa maana
CPA sasa kwa muda uliobaki una uhalisia huo wa kutosha?
Hiyo miaka miwili.
Ina uhalisia, ni serikali kwa sababu ni private sector ndio inafanya. Kwa maana serikali inaweza kusema inaweka incentives tu za kutosha kwa vituo. Mfano kuna kituo kipya kile cha gesi kilimeanza. Ikasema hivi, kwa mtu yote ambaye anataka kuwekeza katika vituo vya gesi, hizi ndio incentive. Nani anashindwa kufanya? Kwa sababu kila mtu anaangalia faida. Kwa hiyo ina maana ikitoa hizo mfano kama ni special economic zone whatever au special tax holiday au whatever, kuchagiza uchumi, kwa maana ita sacrifice kodi katika hiyo context, lakini itakuwa imeokoa nchi katika masuala ya
Kwa CPA Nurdin bana amezungumza neno hapa, anasema ina multiply effect issue ya mafuta. Kwa maana yake sasa hivi kwa mfano sasa hivi tukajilipua kama Tanzania kwamba bana sisi tujilipue na gesi tufe nayo. Vituo hivi kisiwe tu Ubungo pale na airport, maana sasa hivi ukitaka ujaze gesi kama sio Ubungo upite zako Vingunguti uende hivi na maeneo mengine ama pengine Tazara. Maanake vituo vikiongezeka, mifumo yetu ya magari pia ibadilike iwe gesi. Huenda tuka ndani ya hii miaka miwili, kwa maana ukimaliza hii mpaka 2025, huenda tukawa na spidi kiasi hicho.
Nzuri kabisa, kwa sababu mfano sasa hivi kubadilisha gari kutoka kwenye hali ya kawaida kuja kwenye gesi si chini ya milioni 1.5 milioni. Hiyo ni gharama nyingi.
Vigari vidogo mpaka milioni 2 siku hizi.
Umeona sasa? Lakini serikali ikasema tunatoa kodi zote ambazo zinafanya hii gharama inapanda. Ikawa 500,000 mfano. Nani anashindwa kwenda kubadilisha? Lakini ya pili nimebadilisha, haya vituo hakuna, mimi nawekea wapi hiyo gesi? Na tukaweka incentive kwa wawekezaji. Na maana private sector inaweza kutengeneza vituo. Na wenyewe wakaweka vya kutosha. Tayari tatizo limeisha, na maana daladala haiwezi kusema kwamba napandisha nauli.
Kama Nurdin unataka kuniambia ulivyolizungumza ni kama lepesi sana linawezekana. Kama unataka kuniambia Nurdin serikali haijaona au kuna shida pahala.
Yani tatizo lina involve private sector. Yani private sector yenyewe inaangalia faida. Umeona? Ni hicho tu. Kwa maana mimi what if natengeneza kituo cha kuweka gesi alafu magari hayabadilishi, si nitapata hasara. Kwa hiyo lazima pawe na utashi wa serikali kwanza Kukubaliana hilo wenyewe wapunguze incentive, then private sector iitikie. Kinyume chake private sector haiwezi kuweka sehemu hela kwenye hasara.
Kinachonivuruga ni kwamba CPA Nurdin anavyozungumza ni kitu fulani rahisi sana kama kinawezekanika, lakini kiuhalisia anajaribu kufikiria kwamba serikali haijaona hiki, yani kwamba uhalisi, kumbe ndani ya miaka miwili incentives hizo zikiondolewa inaweza kuwa nahisi kwamba pengine kuna mahala panaweza kuwa pana ugumu, aidha labda ni biashara yenyewe ya mafuta. Najaribu kufikiria.
Ah, okay. Kwenye other side, maybe labda tuongee upande wa pili wa shilingi.
Kwa sababu kutafakari hivyo.
Upande wa pili wa shilingi ni kwamba mafuta, bei ya mafuta ile ya lita moja mfano 2500 au 3000 whatever, asilimia 30 mpaka 40 mpaka 50 ni tozo za serikali. Sawa?
Mpaka asilimia 50.
Mpaka 50 nakaribia kidogo. Kwa maana ukia disturb kule pia mapato ya serikali pia yatafanyaje?
Shuka.
Yatashuka. Kwa hiyo kuna
Hapo nimekuelewa sasa. Maana ulipokuwa unazungumza ilikuwa kama kitu rahisi. Sasa kitu rahisi mbona hakiwezekaniki?
Ya, sasa kwa hiyo kuna two side of a coin. Kwa maana kuna kupoteza na kuna kutengeneza huku.
Kwa lazima ukubali.
Lazima Nitaacha wapi?
Nitaenda na kupi, nitaacha wapi? Haya, ni CPA Nurdin Gangula huyo tukizungumza naye hasa kuhusiana na mjadala wa dira kwanza ambao tunakwenda kuimaliza miaka miwili kutoka hivi sasa ya mwaka 2000 mpaka 2025. Lakini pia dira mpya ya maendeleo ambayo pia itahusisha mapendekezo kutoka kwa wananchi mbalimbali wa Tanzania, na hii itakuwa ni mwaka 2025 hadi mwaka 2050. Tulikuwa na CPA Nurdin Gangula, lakini pia pamoja na mzee wangu Abdullah tangu kitambo kweli kweli, tangu kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2020.
Ulinikimbia nikabaki na good luck.
Tukapiga.
Kila nikija yupo good luck hapo.
Mimi nipo na natimiza majukumu mengine pia huko. Ila tuko vizuri. Shukrani sana jamani kwa kufika na tunawashukuru sana kwa kuungana nasi leo.
Asanteni sana.